Karibu mtazamaji wa Mbayu TV kuzitizama kurasa za magazeti siku ya leo hii, ikiwa ni Februari 14 mwaka 2025. Watu ulimwenguni kote leo hii wanaadhimisha siku ya Valentine, ama kila mmoja anamkumbuka yule ambaye anampenda, kama ambavyo Mbayu TV tumeamua kukupenda wewe. Na hapa katika mkono wangu ninayo magazeti mengi ambayo tunakwenda kuyatizama siku ya leo hii. Gazeti la Mwananchi lipo hapa, gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge ninalo gazeti la Dira hoja ya wote ninalo hapa, lakini pia ninalo gazeti la Mwana Sports katika upande wa michezo pamoja na mengine mengi. Twende tu yaangazie magazeti haya leo hii, siku ya wapendanao yamekuja yakiwa na sura gani? Na kwa kwanza tuanze na gazeti la Mwananchi. Na katika gazeti la Mwananchi leo hii habari kubwa inasema kauli za Lissu kizungumkuti, vuguvugu la mabadiliko la Chadema laibua mitazamo tofauti, Wasira aweka msimamo kuhusu uchaguzi 2025, wadau watoa njia mbadala, sababu za joto kali zatajwa, mbinu kukabiliana nalo. Habari ni ukurasa wa 3 leo hii. Na siku za hivi karibuni utakuwa umeshuhudia katika maeneo mbalimbali hapa nyumbani Tanzania kumekuwa na swala zima la joto kali. Sasa unataka kujua ni mbinu gani za kukabiliana nalo? Basi kamata nakala yako ya gazeti la Mwananchi na uweze kutizama katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema faida kuanzishwa mamlaka mpya ya uwekezaji nchini. Kamata gazeti hili, habari ni ukurasa wa 2. Gavana mkewe jela kwa ufisadi. Na hii inasema aliyekuwa gavana wa jimbo la Kiambu Ferdinand Waititu amehukumiwa kulipa faini ya shilingi bilioni 1.8 Kenya shilingi milioni 53.8, au unaweza ukatafuta huko ndani, ni katika ukurasa wa 5 unaweza ukawa unajionea habari hii. Na niachie gazeti hili la Mwananchi na sasa nilikamate gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge siku ya leo hii, ikiwa ni Valentine, siku ya wapendanao. Wamelipambeje gazeti hili? Habari kubwa inasema Rais Samia ateua wapya, Dr. Msengwa kumrithi Dr. Chua takwimu, Balozi Kambanga sasa apangiwa kituo cha kazi nchini Rwanda. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari nasema Chalamila ahimiza amani kuleta kuelekea uchaguzi mkuu. Unaweza ukajisomea habari hii katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Balozi Nchimbi, CCM itaendelea kuimarisha ushirikiano ndani na nje, ni katika ukurasa wa 4. PURA wapongezwa kutafuta wawekezaji, na kuna habari inasema wasiolipa kodi kuendeleza ardhi kuanza kubanwa. Hii ni katika gazeti la Wamachinga siku ya leo hii. Na sasa nilikamate gazeti la Dira ya Mtanzania, ambapo katika gazeti hili inasema kwamba habari kubwa, taasisi zitakazozembea kutumia mrejesho kuchukuliwa hatua. Waziri Simbachawene amesema Rais Samia alishatoa mwelekeo. Dr. Biteko ipongeza PURA kutumia majukwaa ya kimataifa kutafuta wawekezaji. RC Mtaka awataka EWURA kurahisisha upatikanaji wa leseni za mafuta. Ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Dira ya Mtanzania, hoja ya wote. Na kuna habari nasema Mchengerwa akerwa na wanafunzi kusomea chini ya miti, ni wapi huko? Basi kamata gazeti hili uweze kujionea. Na pia kuna habari nasema kwamba Ulega, ubunifu wa kuondoa foleni utaongeza mapato ya serikali, ataka wataalamu wakune vichwa kuondoa kero hiyo. Ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Dira ya Mtanzania, hoja ya wote. Na sasa niachane na gazeti hili, nilikamate gazeti Nipashe, ambapo katika gazeti hili leo hii Februari 14 habari kubwa inasema asilimia 40 watumishi wa serikali ni mzigo, waziri aweka wazi yaliyoibuliwa na utafiti. Endelea ukurasa wa 4. Na pia kuna habari inasema bunge tumeona Kasoro nyingi miradi ya halmashauri CAG nenda kapekue. Mloganzila yaja na huduma mpya ya kujifungua ndani ya maji, ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe siku ya leo hii. Lakini pia kuna habari inasema Heche apokewa kwao kwa mkesha ACT, wanasheria wa msindikiza. Na kuna habari inasema ni TMA yatoa sababu za ongezeko la joto nchini, ni katika ukurasa wa 3. Dereva aliyenusurika Goma arejeshwa na kaka yake kwa ndege. Watoto wapelekwa kwa bibi baada ya kifo cha mke, ni katika ukurasa wa 5. Habari hii ya kusikitisha utaipata ndani ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Na ni achane na gazeti la Nipashe kwa siku ya leo hii, nilikamate gazeti la Raia Mzalendo, ambapo katika gazeti hili habari kubwa inasema TMA yatahadharisha mvua kubwa ya mawe na upepo, ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Aliyeshinda ECS kumradhi, aliyeshinda ECSA-HC amshukuru Rais Samia, ahidi kuanza na sera za kikanda ECSA-HC. Ni katika ukurasa wa 5. Ni nani huyo na amemshukuru kwa jambo gani? Basi hakikisha kwamba unalikamata gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, kwa siku ya leo hii. Na pia kuna habari nasema Dr. Biteko atilia mkazo uendelezaji wa vyanzo vyote vya nishati, ni katika ukurasa wa 4. Profesa Kabudi awataka watangazaji kutumia lugha fasaha, habari ipo ukurasa wa 5. Na pia kuna habari nasema uhusiano wa kidiplomasia Tanzania na Iran waendelea kuimarika. Na hapa kuna habari picha inamuonyesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akiagana na balozi wa Jamhuri ya Uganda nchini Tanzania Kanali mstaafu Fredi Mwisige mara baada ya mazungumzo yaliyofanyika Ikulu Chamwino, ambapo ni katika mkoa wa Dodoma hapo jana. Bwana mtazamaji wa Mbayu TV, hivi sasa ni pindue kurasa hizi za magazeti na niangazie katika upande wa magazeti ambayo yameweza kutupitisha katika zile kurasa za nyuma, kurasa za michezo. Na alikamata gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma lenye linasema kwamba Yanga tutarejesha furaha ya mashabiki, mabingwa hao watetezi wamepania kuisulubu KMC FC ili kurejea ligi kuu, ambapo itakumbukwa leo hii kikosi cha wananchi Yanga kitakuwa kikishuka dimbani dhidi ya KMC. Lakini pia kuna habari inasema Simba Sports na Mungo mechi ya kisasi vita. Ni kwa nini imekuwa ni mechi ya kisasi na vita? Basi hakikisha kwamba unakamata nakala yako ya gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma, kurasa za michezo, uweze kujionea wewe mwenyewe mtazamaji wetu wa Mbayu TV. Lakini pia ninalo gazeti la Habari Leo michezo, ambapo habari kubwa inasema uwanja wa Dodoma kugharimu bilioni 352. Uweze kuona namna gani uwanja huu utakwenda kugharimu pesa hizo. Lakini Yanga KMC karata muhimu leo hii katika mchezo wa ligi kuu. Serengeti Ngorongoro za pangwa na wenyeji AFCON. Na pia kuna gazeti nalikamata gazeti la mwisho hivi sasa, nalo si jingine ni gazeti la Wamachinga, na lenyewe ninalipindua katika ukurasa wa nyuma, kurasa ambazo ni za kimichezo, tuweze kujionea ni kwa namna gani gazeti hili linaonekana siku ya leo hii, siku ya Valentine, kama ambavyo niliweza kukujuza mtazamaji wa Mbayu TV. Ambapo sasa gazeti hili katika upande wa nyuma, ukurasa ambao unaangazia masuala ya kimichezo wa Machinga Sports Ijumaa ya Februari 14 inasema Azim Dewji Chasambi kuonyesha ushujaa ni kwa namna gani? Basi kamata nakala yako na upindue katika kurasa za nyuma. Mwili wa Tabia Mwanjelwa kutua Dar Jumatatu. Ramovic aanza na ushindi Belouizdad, na habari inasema, kuna habari inasema Yanga KMC uwanjani leo, na pia kuna habari inasema Deus Kaseke nitafunga kuiokoa Pamba Jiji. Mchezaji huyu ambaye aliweza kusajiliwa na kikosi cha Pamba Jiji na hivi sasa Anakitumikia kikosi hicho cha timu hiyo kutokea pale katika jiji la Mwanza, jiji la Sato na Sangara, na mpaka hivi sasa ameshaweza kufunga bao moja. Itakumbukwa katika ushindi ambao Pamba waliupata dhidi ya Azam FC, bao lilifungwa na Deusi David Kaseke. Mtazamaji wa Mbayu TV, hususan wewe ambaye umejiunga nasi kuzifuatilia kurasa za magazeti leo hii Februari 14 mwaka 2025, siku ya wapendanao duniani. Hakika siku yako inakwenda vizuri kabisa mtazamaji wetu, na nikwambie hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupatia wewe, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zote pindi ambapo tunakuwa tunazitoa. Na unayo fursa ya kutufuatilia pale katika ukurasa wetu wa Instagram, huko pia tunapatikana kwa jina la Mbayu TV na niite David Edward. Uwe na wakati mwema, na ukipenda zaidi nifuatilie pale katika ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika Real David Edward.